Katika Robby's Training TV, na leo tunakwenda kujifunza kitu kizuri sana tukiwa katika mafunzo yetu ya kinanda bila nota. Na leo nina mwalimu wangu mzuri sana na ana uwezo mzuri wa kufundisha. Atajitambulisha mwenyewe wakati anatupa mafunzo yake. Tutakwenda kujifunza kuhusiana na upigaji wa kinanda kwa mtu anayejifunza mwanzo kabisa. Kwa hiyo kaa tayari kupata somo hili kutoka kwa mwalimu wetu. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Baraka Augustinus Malenga. Siku ya leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kupata major scales kwa key yoyote ile. Jambo la msingi katika kupata major scales, nataka nikupe general formula ambayo itakusaidia kutafuta major scales katika key yako yoyote. Jambo la kukumbuka, kutoka hatua ya tatu kwenda hatua ya nne tunaruka, tunapiga nusu hatua, na saba kwenda moja tunafanya nusu hatua. Itakuwa namna hii, tunaanza kwa key C, 1 2 3. 3 kwenda 4 ni nusu hatua, kwa hiyo inakuwa 4. Alafu 5 6 7, 7 kwenda 1 tena ni nusu hatua. Kwa major scales za C inakuwa ni kama ifuatavyo: 1 2 3 4 5 6 7 1. Nataka nikusaidie pia namna ya kufanya hizo major scales zako kwa mpangilio mzuri wa vidole. Kwa key zote za chini formula yake ni vidole vitatu, then unarudisha kile cha kwanza kwenda kwenye 4, alafu unavipanga vinne, I mean, kwa hiyo utarudi kuanzia cha kwanza mpaka cha 4, alafu unamalizia na kimoja kile ulichoanza nacho. Kwa hiyo itakuwa ni hivi. Nadhani nimeeleweka kwenye hiyo key C. Tunahama kama nilivyokuambia, katika key za juu namaanisha sharps, yenyewe formula yake ni ya tofauti kidogo. Hatutatumia kidole gumba, tutatumia vidole vitatu kama batani zetu zilivyo. Tutaanza kwa vitatu, then batani za chini zitakuwa zinahusika kwa kidole gumba, alafu viwili gumba kimoja. Kwa F sharp sasa, kwa mfano tunafanya ni 1 2 3, gumba ambayo ni 4, alafu 1 2, hiyo ni key F sharp. Lakini kwa key B ambayo ni hii hapa, kama kawaida yetu 3 kwenda 4 tulisema ni nusu, kwa ni 1 2 3, 3 kwenda 4 ni nusu ambayo itafanywa na gumba, alafu hiyo ni key B. Tunakwenda kuangalia key D. Key D ni hii hapa. Formula ni ile ile, 1 2 3, 3 kwenda 4 ni nusu, kwa hiyo inakuwa 1 2 3 4 5, 7 kwenda 1 pia ni nusu, kwa hiyo ni do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti, hivyo. Hiyo ni key D, tumeona key D. Twende tuangalie key nyingine, key G. Kama kawaida kwa chini nilisema tunaanza vitatu, then tutapanga vinne, then tunamaliza na kile tulichoanza nacho. Kwa key G inakuwa ni 1 2 3 4. Kwa hiyo tumepanga vitatu, then tunaanza tena na gumba, tunarudisha hivi, inakuwa vinne, tunavipanga, alafu tunamaliza na kile kimoja. Hiyo ni major scale ya key G.